Wa hii madhabahu. Kwa mara ya kwanza ambao tukia nimefikia kwenye hii madhabahu, maisha yangu yalikuwa ni magumu na nilikuwa niko dilema, yaani sieleweki.
Ueleweki kwa namna gani?
Yaani naenda kanisani, nilikuwa nasali kwenye kanisa la kiroho, lakini nilikuwa sielewi namna kutembea kwenye maono yangu. Lakini nipo kwenye kanisa la kiroho, lakini maisha yangu ni magumu, uchumi wangu ni mgumu. Lakini nilipofika kwenye hii madhabahu, Mungu akaanza kunibadilisha kuanzia kiuchumi, na nikajua pia kutembea kwenye maono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ulijuaje?
Naam.
Ulikujuaje?
Kwa mara ya kwanza nilipofika kwenye huduma ya Jiwe la Haki ilikuwa ni CCM pale 2021. Nabii akaniambia, kwanza nilikuwa siamini masuala ya kinabii. Nilipofika kwenye ile madhabahu nikawa nasubiria kwamba nabii nimuone anafundisha nini na ataniambia nini kuhusu mimi. Nilikuwa natamani sana kupata unabii. Sasa nabii alipotoka,
Kwa nini ulitamani kujua anafundisha nini? Ulijua kwamba ulijuaje?
nilijengewa mimi kwenye kanisa langu nilishajengewa misingi kwamba tusiwaamini manabii.
Kwamba okay, kama na mwingine anayesikiliza kwa njia ya redio.
Kwamba manabii
Ehe.
tusiwaamini manabii kwa sababu manabii nilivyoelewa mimi ni watu, kwanza nilikuwa najua manabii ni watu wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini pia nilikuwa naamini kwamba manabii niliambiwa wanafundisha kuhusu mafanikio tu, hawafundishi namna watu kuacha njia mbaya na kumrudia Mungu.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikawa najua kabisa, wacha leo nimwangalie huyu nabii.
Mhm.
Nikuja kutest, sio kwamba nilikuwa nikuja kuangalia kwamba unafundishaje na wewe ni nabii ukoje.
Ulikuja kunitesti. Aha.
Sasa nilikuwa rafiki yangu mmoja wa kike akanishawishi.
Girlfriend.
A girlfriend. Kwanza nimwambia, aliniambia mimi nasali kwa Nabii Frank, kulikuwa na kongamano pale White Rose. Anasema, nikamuuliza uko wapi, akaniambia nipo White Rose kwenye kongamano. Nikamwambia hii tabia ya kwenda kwenye kongamano manabii waongo matapeli hawa.
Ah.
Nikawa mkali kwake.
Ehe.
Kwa hiyo nikamwambia hii tabia mimi sitaki kabisa. Mimi wewe tuta break, tutavunja, mimi sitaki kabisa.
Ehe.
Kwa nini nimwambia vile? Kwa sababu nilishajenga kwenye misingi kwamba tusiwaamini manabii. Sasa siku ya kwanza akanishawishi, akaniambia wewe njoo tu msikilize.
We njoo tu.
Wewe njoo tu. Sasa alikuwa na convincing power.
Ana convince power, ana nguvu ya ushawishi.
Nguvu ya ushawishi, akanishawishi nikaenda. Nilipofika pale nikawa nasubiria nikuone. Sasa praise ikaanza kuimba. Praise wakaimba, hadi nikawa nimeelewa mbona praise wanaimba vizuri, wanamtukuza Mungu.
Praise mnasikia eh?
Umeona?
Kumbe kuna wengine akianza tu kusikia ile uwepo wa praise, ule praise ile inamkamata kwanza.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo praise wakakukamata kwanza kabla ya nabii.
Praise wakaanza kuimba pale. Wakaanza kuimba, nikaangalia mbona mahali hapo kuna uwepo wa Mungu. Sasa nikawa nasubiria nimuone huyu nabii nione gani.
Ehe.
Sasa ghafla ulikuwa uko ofisini, ulikuwa umetoka. Ulipotoka ofisini, ni kijana tu umevaa jinsi. Sasa mimi nilikuwa nasubiria kwamba umetoka umepiga suti, ni mzee mtu mkubwa. Umepiga tu jinsi yako simple. Sasa nikasema huyu nabii, huyu ndio nabii. Nilikuwa nasubiria sasa ufundishe neno ile nataka nikukamate kwenye neno. Ndio, mafanikio, uanze kufundisha kuhusu mafanikio.
Unikamata kwenye neno sasa. Ni
Sasa ukaanza kufundisha neno vijana, watu waache njia mbaya, ukaanza kufundisha. Umemaliza kufundisha ukaanza kwenye unabii.
Kwa hiyo nikafundisha tofauti na kile ambacho ulitarajia wewe.
Ndio.
Wewe ulitarajia kusikia mafanikio kama ulivyokaririshwa kule.
Nikasema mafanikio ndio kutokana na misingi ambayo nimejengewa kanisani kwetu.
Aha.
Sasa nikaona unafundisha, yani una flow kwenye njia, una flow unanyoka. Nikasema huyu ni nabii wa Mungu. Nikasema huyu ni nabii wa Mungu.
Na kuna kijana mmoja na yeye hataki kupiga makofi kwa sababu hataki kuamini kwamba ni nabii wa Mungu.
Na
Aha.
ulipomaliza kufundisha ukasema ni saa ya unabii, ukaanza kupita.
Aha.
Sasa mimi ndio.
Saa ya unabii. Can I prophesy?
Prophesy. Sasa nikawa nimekaa kule nyuma, nyuma kabisa CCM, kuna vile vitu vya nyuma kabisa kule.
Ehe. Kule kanisani.
Ndio, nikawa nimekaa kule nyuma.
Ehe.
Sasa ukaja ukazunguka, ukaja kwangu ananiambia brother, niongee na wewe. Nikakupa nakupandisha na kushusha, nikamwambia ndio. Sasa nikaangalia nakupandisha na kushusha, anataka kuniambia nini?
Unanipandisha na kunishusha. Ehe.
Sasa wakati nakupandisha vile,
Ehe. Lakini ni somo pia kwenye maono yako ndio wakati tamaa kama hao sasa. Kuna muda unaweza kuwa na maono makubwa na wengine wakakuangalia na jinsi ulivyo mdogo au mkubwa, akasema huyu hamna kitu hapa. Inatakiwa sana ufocus kwenye nini? Kwenye maono yako. Ehe.
ulipofika kwangu ukaniambia niongee na wewe brother, nikakwambia ndio. Ukaniambia ninaona mwaka, ukaniambia sasa historia ya mwaka 2019 na wakati ilikuwa ni 2021 niko pale.
Ehe, nikakwambia historia 2019.
Ndio.
Ehe.
Ukaniambia kuna vijana wawili ambao huwa wanauza bangi na hawa vijana walikuwa wakuingize kwenye jopo lao alafu wewe ungefungwa.
na wazazi wako wangeuza mashamba ili waweze kutoka. Lakini ukaniambia mshukuru Mungu, ni Mungu tu amekuokoa. Sasa nikavuta picha haraka haraka, kweli kuna vijana marafiki zangu ambao nilikuwa nao before huko Arusha.
Huko Arusha.
Ndio.
Ambao
walikuwa na kazi yao, wanavuna, wanalima bangi na wanauza bangi. Sasa nikawa nasema huyu jamaa amejuaje haya mambo?
Huyu jamaa amejuaje?
Huyu mambo amejuaje?
Na ulikuja kutesti mambo.
Nilikuja kukupima tu kwamba Ndio.
Girlfriend amekuleta. Girlfriend.
Girlfriend.
Girlfriend. Rafiki wa kike.
Ndio.
Girlfriend. Kuna mwingine lama anakuja na girlfriend wake hapa. Sio mbaya. Na boyfriend wako tafunguliwa wote. Endelea.
Naam, kwa ulivyokuwa unaniambia vile nikavuta picha nikasema mbona mambo ni kweli? Nikasema amejuaje? Nikaanza kuwaza kwamba umejuaje haya mambo yangu mwaka 2019 nipo, wewe umejuaje 2021? Sasa ikapita hiyo siku. Siku nyingine nikaja, ilikuwa Jumatano hiyo. Nilipofika Jumapili mimi ni wa kwanza kufika.
Wewe ndo wa kwanza Jumapili.
Nikafika wa kwanza kabla
Kweli Mungu ni wa ajabu. Ndio maana yake mimi siwaombei mabaya wanaotusema. Alikuwa anasema anamkataza girlfriend kwa manabii sitaki. Akashawishiwa. Mwanamke ana nguvu ya ushawishi nyie. Shawishi. Shawishi. Mvute kumweka hapo. Jumapili inayofuata anakuwa wa kwanza. Usikate tamaa hiyo mume wako.
Jumapili sijamwambia, yeye amenikuta kanisani. Amenikuta kanisani Jumapili.
Akakuta kanisani Girlfriend sasa.
Ndio, nimeshawahi. Girlfriend.
Akakuta ndo umewahi.
Mimi nimeshawahi. Sasa nilipofika nikaanza, ukanipa tena unabii. Yaani mimi nakutana na unabii tu. Tokea nafika siku ya kwanza, ya pili nakutana na unabii tu.
Siku ya pili tena ukutana na unabii.
Siku ya pili ukaniambia brother, ninaona nyota inayong'aa kwako lakini adui ameifunika.
Unaona nyota iliyong'aa lakini
kwako, adui ameifunika. Alafu ukaniambia baada ya familia yetu, ukaniambia familia yenu maisha yake ni magumu sana lakini wewe ndio mkombozi. Sasa ulivyoniambia vile ukaniambia wewe ndio unategemea kwenye familia. Sasa wakati unaniambia mimi nategemea kwenye familia, yani mimi maisha yangu ni mabovu.
Mabovu kwa namna gani?
Yaani mimi uchumi wangu ni mgumu, nafanya kazi kwa jasho, napata hela kwa jasho. Nikiangalia dada
Ulitaka kupata hela kwani kile ni laini sasa?
Kuna kazi nyingine ukifanya ambao unaweza kupata hela, lakini mimi kumiliki 5,000 ilikuwa ni kwa jasho sana.
Ngoja, 5,000 kumiliki kwa jasho.
Ndio.
Sio laki.
Sio laki. Na nafanya kazi ngumu lakini sioni matokeo yote.
5,000. Ulikuwa unafanya kazi gani wakati ule?
Kazi za kuchimba mitaro nimefanya, kazi nyingi sana hizi plumbing, masuala ya bomba. Lakini
na ualimu pia.
Nimefanya kazi Arusha mwaka mzima lakini sikuweza kununua hata kitanda. Kwa hiyo Mwaka mzima.
Ngoja, mwaka mzima. Kama mwalimu.
Ndio. Na Sijawahi kununua kitanda.
mwaka mzima hata kununua kitanda. Muona sasa vijana hapa? Ndio maana pia wanahitaji pia kufunguliwa vijana. Just imagine mwaka mzima unafanya hata kitanda unashindwa kunyanyua, kununua. Unaweza ukamuona kama kawaida, lakini unaweza ukasema ni kitu gani hichi? Kuna vijana wengi mko namna hii hapa.
Na sio kwamba nilikuwa sipewi pesa. Mwisho wa mwezi 300,000 imeingia kwenye account.
300,000.
300,000 kwenye account.
Kununua kitanda cha shilingi laki ngapi labda? Sema hata 200,000.
Sijawahi kununua na pesa zinapotea tu. Sasa nakuja Babati wananiambia wewe ni tegemeo kwenye familia. Wakati huo mimi sina kitu.
Wakati huo una kitu.
Na nikiangalia mimi dada zangu ndio wananisupport. Sasa unaniambia wewe ndio kiongozi kwenye familia. Sasa how comes mimi naanza kujifikiria inakuwaje sasa? Sasa Ndio.
dada zako ndio wanakusaidia.
Sasa hii nimekuja jinsi ambavyo nimekuja kwenye ile madhabahu, nilipokuwa naendelea kumjua Mungu siku hadi siku, mwisho wa siku
baada ya kupa ile unabii kwamba naona nyota inayong'aa lakini imezimwa.
Imezimwa. Ukaja ukanifungua.
Ukakufungua.
Ndio, ukanifungua. Baada ya kunifungua maisha yangu yakaanza kunyoka. Maisha yangu yakunyoka. Sasa kutoka kwenye kumiliki 500 ukawa shida, kumiliki 10,000 mpaka 50,000 laki kwangu nikawa ni kawaida sana. Naona Ikaanza kwa kawaida.
ikaanza kwa kawaida. 50,000 100,000 kawaida.
Ndio, nikaanza kupata kibali pia kwa watu wakawa wananisupport. Nikaweza kusupport hata watu wengine pia
na ukaanza kusupport wengine sasa.
Ndio.
Kutoka kwenye kusaidiwa wewe.
Ndio.
Ukaanza kusaidia wengine sasa.
Kusaidia wengine.
Baada ya kukutana neno la kinabii.
Ndio.
Mwambie mwenzako unamhitaji Samuel. Mwambie unahitaji Samuel.
Samuel anakutana na nani? Na Daudi. Daudi hajui ni yuko na anachunga mbuzi kule. Kumbe itakiwa achunge mbuzi.
Yes.
Natakiwa aende wapi? Ikulu.
Amen.
Kuna wengine mko hapa leo.
Ndio.
Na mimi Bwana amenituma kama Samuel kwenye maisha yako.
Amen.
Haujui unaendaje, hujui njia yako ni ipi.
Ndio.
Lakini leo Bwana atakufahamisha njia yako ni ipi.
Amen.
Aha.
Sasa maisha yangu yakaanza kunyooka, yakaanza kuenda. Mwisho wa siku kwenye hii madhabahu ukaniambia endelea kusimama na Mungu. Ukaniambia una kitu cha kimungu ndani yako. Sasa nikaanza kuona sasa haya maono yangu sasa. Nikaanza, kumbe mimi nakuja na kitu cha kimungu, naweza kuja kuwa mtumishi baadaye. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, unaanza kujifunza kupitia mafundisho yako. Kwa hiyo kupitia wewe baba nimekuwa mtu mwingine.
Umekuwa mtu mwingine.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Uchumi umeinuka.
Naam, na maisha yangu yamebadilika.
Maisha yako yamebadilika.
Kiroho, naam, nimemjua Mungu kupitia hii madhabahu.
Na kimwili pia.
Naam.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Unaweza ukafanya tena na zaidi ya hapo.
Amen.
Unaweza ukafanya tena na zaidi ya hapo.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.